We udhaniaye ndiye kumbe siye guys, ndio maana nawaambianga never trust anyone kwa hii life z. So kuna udem mwenye alikuwa alijitokeza akijiita crush wa Obinna, and guys, nimeona video yake by the way, nimeona video yake and ana complain ama ana accuse Nicholas Kioko kumtoka pesa yake. Alimtoka aje pesa yake? Walipanga deal. So kuna interview huu mrembo huu crush wa Obinna anaitangwa Happiness. And right now Happiness, remember, kuna ball anasema hiyo ni Obinna Junior anakam. So before tuende kwa story ya ball, wacha kwanza tuongelele hii kwanza. So Happiness ameenda ameshuta video. It's a 9 minute video by the way, akiexpose Nicholas Kioko akisema vile alimtoka doo zake, alimdanganya after wamepanga deal. And hii deal ilikuwa hivi, like the girl mlisikia kwa interview hata ya Obinna vile alifanyishwa that interview, she said that ako like she's a mother of five. Akiuliza watoi wako, anasema watatu wako kwa babake, sijui mmoja sijui aliwacha wapi, and then ako na mmoja. So and uko like, hata kama ni mama, hata kama shida ilikuwa imekufikisha pale, hata kama ni nini, unaweza kuwa hujui watoto wako wote kwenye wako, So the girl anasema that no, it was a lie. Mimi sina watoto watano, tulikuwa tumepanga na Kioko ndo at least channel ya mke. And remember that time ni ile time Kioko pia alikuwa ameanza sasa hii mambo yake kidogo, alikuwa ameenda for a break and then akarudi, so ni kama aliamua ku restart na hiyo njia. So akuja akapanga na the lady na akamwambia that time atamlipa, so pia yeye ajipange, na hivyo ndo kulienda. And then sasa kitu inafanya the lady akuje tena kwa mtandao ku complain ama ku expose Kioko ni juu Kioko didn't pay her. Kioko hakumlipa ile mshahara ambao walikuwa wamesikizana. Akimuuliza anamwambia atampanga, atampanga. So ameona yani, you guys mkipanga deal na huko zikikosa kuingiana, mnakuja kutuletea shida zenu, but ile time you were planning them na mkutu involve, hamkutuambia mkipanga, but deal ikishaenda vibaya, ikishakuwa ni deal gone wrong ama deal ikibackfire, mnakuja tena like kutucomplainia tuwasaidie, Like mimi huu madamu anakaa tu mtu wa clout clout by the way. Kwa sasa kuna vitu zingine hata mimi sijui niseme nini by the way guys. Hebu let's tusaidiane pale kwa comment section. What do you think? Do you think it was necessary for the lady to come out and expose Kioko? Or do you think vile tu walipangana chini ya maji bila yote kujua, waende wakasolvie mambo zao na huko nyuma ya tent ama? Hebu mtaniambia pale kwa comment section. For me I feel like cause it was a deal na pia yeye anajitafutia nafasi kwa industry ya mtandao ni nini, angenyamazia vitu kama hizo. Hakuna haja vitu zingine tena uanza ku expose and all that. E, na pia wewe before uende upange deal na mtu, jua kuna consequences. Is it consequences or what? Kuna vitu zitakuambatana na ile kitu, cause ukikuja like online and uanze ku claim that wewe ni mama watoto watatu and yet your neighbors, your parents, your family members, what they know about you ni uko na mtoto mmoja. Una expect wao wa react aje? Si lazima they will call you wakiku question, yes. So before you do or before you make any decision, make sure you think twice, revise your thoughts, Because I feel like alikosea, cause amekuja hapa anasema Kioko aliniharibia, nilipigiwa simu mingi sana nikiulizwa, and then nikasema ni pesa nilikuwa natafuta and all that. Ulikuwa na expect nini? Like kama watu wanajua wewe una mtoto ama kuna mtoto mmoja ndio umeenda kusema like kuna watoto watano, si kila mtu atataka kujua ni nini mbaya, So na pia nyinyi ma tuwaite ma content creators ama tuwaite ma YouTubers bwana, Kuna watu wa kupanga deal nao, si kila mtu tu unaona huku unapanga deal naye. Like for Happiness, I feel like huyu msichana, wacha nisiongee vibaya, but haikuwa necessary kuongea. Nijua kulipwa, imagine, na kama angelipwa angeongea, hangeongea. So mi sioni any tu essence yake kuja kuongea. That's why nawaambianga kikulacho ki nguoni mwako. Huyu mwenye unaona ni rafiki yako, like, yani umemweka hapa kwa roho, huyu ndio atakuja siku moja kukubetray, huyu ndio atakuja kukuaibisha ile kabisa. Si nao, si nao. Na bado hiyo video ikishaenda viral, Kioko bado atakuwa kwa spotlight, watu watamquestion. Yeah, like watu ile trust watu walikuwa nao kwa Kioko, like anafanya kazi fiti, tena wataanza kufeel wako bored cause sasa hawajui hata zile zingine zenye amekuwa akidrop, kama pia kuna wenye pia amekuwa akiwapanga pale chini ya maji, you never know guys. So we kwa hii maisha bwana, si kuna maneno, kuna maneno guys. Before utafute mtu mpange vitu zenu, mpange deal, jua ule mtu unapanga deal na yeye. Ukosa kumlipa, jua tu hata nyinyi mkiita mtu alafu. By the way, hata I feel for the lady, alifanya pia kitu poa. Juu huwezi ahidi mtu mshahara, amekufanyia kazi, mmechapa kazi vizuri, umeshaekelea video yako imekula views, umepata do, and then ule mtu ambaye mlipanga na yeye like unamruka hivyo, hapana. Pia ata feel like umembetray. And yes, by the way, Happiness hakuna right hapo. Na pia tusiingililie Kioko sana, cause pia yeye anakula ujanja yake. Kitu nimekuja kurealize kwa hiyo online, ukitaka usurvive, tumia hapa sana, hapa sana kuliko hapa, cause ukiwa na hapa huku kukifuatia ni hivyo. Yeye alitumia akili yake akaona vile anaweza revive hii kitu tena ianze ikuwe moto, ianze na moto ingine kali, ni kupitia hiyo njia, of which at some point unapatanga sometimes ina mislead watu, sometimes unahurumia mtu mwenye kwa pale unahurumisha uoshe 24 na kwa watoto na watoto watano, kumbe hata ni uongo, huyo mtu hata hana mtoto hata mmoja. Huyo amekuwe like anakuumiza pia kiplani, and that is not right bwana. Hmm? Piga tu kitu safi, kaa chini hata kama ni 10 minutes, as long as it's a genuine story, kila mtu atapenda. But kama ni kitu iko cooked, haita last. At the end of the day, kila kitu itakuwa exposed. Kwa sasa hii ilifanywa lini? Interview ilikuwa ya kitambo sana, like ni kama a month imeisha. Month imepita kweli. Sijaangalia ile last time yenye alifanya na yeye, but kutoka afanye kuna hapo wakati masiku zimesonga songa, so jamani, jamani, ma content creators, ma YouTubers, wewe tu wacha kuscript. Kuna vitu za kuscript na kuna vitu si za huwezi script, na pia zingine unajua ukiscript at the end of the day, oh, watu wenyewe una script nao ndo watakuja kukuuza, na nyi wenyewe ndo mnajitakianga pia hivyo, 'cause ukiahidi mtu do, hakuna kitu mbaya kama kuahidi mtu do. Heri uambie mtu wacha tupige, unisaidie tu nisukume, but si ati umekuja nimekuambia nitakupiga thao, nitakupiga 500 and then wewe umesha post umeshakula, but hata unitambui sasa, you know? Yes, so mambo iko hivyo. So guys, mimi sijui what you think, and mambo ni moto sana sana sana. Kwa hivyo ndo iko kwa pande ya Nicholas Kioko. Sijui kama bado ile video ameipokea ama bado watu hawajashare. Najua watashare, they will have to share. Najua mtaona tu, mtaona hiyo, mtaona tu makelele kwa hiyo online. You just wait and see. Yes, na hiyo funzo. Tukimalizia, ndeni msubscribe ya that lady anasema Obinna Junior anakam, and by the way I'm happy, nafurahia vile she's proud, like ako too proud ya yule mtoto. And yeah, twende tumsubscribe right now kwa 393 subscribers, tunaweza mpush tumfikishe mahali by the way. Yeah, so wacha nione vile mnasema pale chini kwa comment section. Make sure umeshare, Make sure you comment and don't forget to turn on the notification bell for more videos from this channel. So bye bye.